Mama, unaona hasara ambayo umesababisha katika maisha yangu mpaka mimi nakuja kumpenda dada yangu. Mama, unataka kuniambia nini katika kitu kama hicho? Ina maana mama ulishindwa kuniambia baba yangu ni leusi leusi vile mwanamke mwanaume ambalo kweli mama, eh? Mama, unataka kuniambia kitu gani? Unataka kuniambia kitu gani mama yangu? Unaona matatizo ambayo umenisababishia eh? Mama, mimi nakuja kumpenda dada yangu. Mama, mimi natoka kinyumba na dada yangu. Sijui nitauficha wapi sura yangu, sijui nitaificha wapi sura yangu. Eh, mama, ni kwa sababu ya makosa yenu nyinyi wazazi wetu, na ndio maana mimi John maisha yangu yamekuwa hayana baraka kwa sababu yenu nyinyi. Mnawezaje kufanya kitu kama hicho mama? Mnawezaje kufanya kitu kama hicho? Ina maana wewe na yule mzee mlipotezana tu hivyo, kila mtu akapita njia zake. Mama, hata kuangaliana na kuanza kuulizana vipi huko hali inaendeleaje, eh? Ina maana yule mzee kurudi kuja kunitizama eti mama yangu, maanake mimi nashangaa.
John, tambua mwanangu, kitu kinachotokea katika haya maisha hakuna hata mmoja wetu ambaye anapanga, lakini ndo unakuta imeshatokea. Huyu baba yako tokea aondoke pale nyumbani, sikujua alipoelekea. Alichoweza kuniambia ni kwamba mimi sio mwanamke ambaye ninayemfaa katika maisha yake. John, unajua ni kiasi gani inaumiza kwa mzazi ambaye umebeba ujauzito ukajifungua mtoto, mtoto hata hajamaliza miaka 4, mwanaume anakuacha. Sikupenda baba iwe hivyo. Nilitamani ulelewe na baba na mama yako kwa pamoja, lakini baba yako aliniona kama sina thamani. Alipata mwanamke wa mjini, mwanamke ambaye alimpeperusha. Na ndio maana ulipotaka kuiharibu ndoa yako wewe na Helen, nilikuwa nakusisitizia kila wakati, kaa katika ndoa yako, kwa sababu najua madhara ambayo nimepitia mimi baada ya kuachana na baba yako. Naelewa John mwanangu.
Sasa mama, wewe unaona hapo mimi nafanyaje? Sio kwamba nataka kukuhukumu ama sio kwamba nataka kukwambia kitu. Yaani mama, mimi umenishangaza mama, hata mama ungefanya namna yoyote mama, eh? John, nitaenda wapi? Kutembea na dada sio kitu kidogo mama yangu. Yule hata kama ndio baba mama yetu sio mmoja, lakini baba yetu ni mmoja. Tayari damu inayotembea katika mifupa yake ni damu inayotembea katika mifupa yangu. Mama, nataka nimpate Abi niweze kuzungumza naye na huyu mzee akiwepo hapa. Yaani kama ningejua hili farasi dume ni baba yangu, nakwambia asingesubutu kukaa katika haya makochi hata mara moja. Ningemtoa kama paka mwizi na angenieleza kama mwanaume kwa nini aliweza kuiacha familia yake na akaenda akaoa mke mwingine. Kulikuwa kuna umuhimu gani au lazima gani? Na kwa nini hakukutafuta anijue mimi ni
Nitasema nini sasa mwanangu? La kutokea limeshatokea, na ni bora limetokea mapema kabla hamjaoana mwanangu. Ungeoa alafu baadaye unakuja kugundua kwamba ni dada yako, ingekuumiza zaidi. Lakini kwa sasa hivi kila mmoja anaweza akaamua akaishi maisha yake na maisha yakaendelea. Mwanangu, makosa yapo katika hii dunia, makosa yamefanywa na watu wengi. Ni namna gani ya kuweza kuyasamehe na kujiombea msamaha wewe mwenyewe? John, nimekulea mimi mwenyewe, nimepambana kama mwanamke upate kila kitu. Sikutaka hata siku moja mwanangu useme kwamba nimekosa hiki kwa sababu mama amefanya hivi. Mwanangu, sijui sababu ambayo ilimfanya baba yako akaniacha. Labda sikuwa mwanamke sahihi katika maisha yake, na hilo siwezi kumuuliza.
Nilikupenda sana baba yangu. Nilitamani nije niwe na maisha niweze kubadilisha ya kwako, lakini sikujua baba kama una siri nzito namna hii. Sina sababu ya kuweza kuishi. Nimeona vitu vingi na baba yangu, sina kitu kingine ambacho nimebakiza katika hii dunia. Ni vipi nitakuangalia katika sura yako na kukuambia kwamba nina mimba ya kaka yangu? Ni vipi nitamwambia kaka yangu kwamba mimi ni mjamzito? Nilisubiri ili uweze kutoa posa niweze kumwambia. Ni vipi nitamwangalia mama yangu wa kambo na kumwambia kwamba yale maneno ambayo nilikuwa namwambia anisamee. Nitamwangaliaje wifi yangu ambaye nimemnyang'anya mme wake? Nikizani nimepata, kumbe nimepatikana. Ni bora nife.
Ah, girlfriend, don't tell me. Mama mkwe amezidiwa. Eh? Anaendeleaje yule mama? Mungu wangu. Girlfriend, don't. Mbona umekuja na sura ya namna hiyo? Yule mama vipi? Mzima? Mbona umeamua kupita kwangu usiku wote huu? Girlfriend, talk. Unaniacha na maswali mengi sana. Umeniacha najiuliza kama mjinga. Nini kimetokea girlfriend? Mbona kama umepigwa na butwa? Ni nini ambacho amekufanyia? Tell me, kama ni kitu kibaya tujue namna gani ya kwenda kuripoti polisi. Eti mpenzi, shida ni nini? Mbona hivyo? Ulimkuta huyo mama? Ama John amekupiga tena? Kama amekupiga tena, this time itabidi adili na mimi na sio wewe. Zawadi, sio kwamba mama mkwe amezidiwa, hapana, lakini kuna kitu kimetokea, yani kimenishangaza. Zawadi, maajabu yanatokea duniani. Nilijua nimeshaona kila kitu, lakini leo kweli nimejionea viroja. Unamkumbuka huyu msichana wangu Abi ambaye aliamua kumchukua mume wangu John? Guess what? Yule msichana ni mdogo wake na John. Ni mtoto wa babake na John. Mama mkwe ameniambia babake na John alimwacha John akiwa mdogo sana, na alienda akaoa mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ndo alimzaa Abi. Hebu shangaa maajabu yalivyokuwa, dunia ilivyokuwa na maajabu mengi. Sikujua hata nimemleta mdogo wa John nyumbani pale. Ha? Usiniambie. Ndo hivyo girlfriend. Nimemwonea huruma mama mkwe kwa sababu yule ni sawa na mtoto wake. Abi alikuwa anamjibu mama yake na John kama takataka. Yaani hata sijui nikwambiaje, lakini nashangaa imetokeaje. Zawadi, I wish mtoto wangu kisije kikampata kitu kama hiko, kwa sababu nitajiona kama nimemkosea sana. Japo mamake na John hana makosa yoyote, kwa sababu yeye hakumwacha babake na John, ila babake na John ndio alimwacha mamake na John. Sasa sielewi hata nitamsaidiaje. Sielewi, yani nimebaki njia panda, sijui cha kufanya.
Kijana, umesema umekuja kumtafuta nani hapa? Eti ni nani ambaye amekuleta hapa? Umekuja kufanya nini hapa nyumbani kwangu? Kuna mtu mwenzako ambaye umemwona anafanana na wewe? Umevaa kihuni, umenyoa kihuni, umekuja kumfuata nani hapa? Hebu anza kujieleza kijana, kwa sababu unajua mimi huwa sipendi mambo ya ujinga. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Majina yako nataka nijue, na kilichokuleta hapa. Umefikiri ni nyumba ya wauni hii? Kuna wauni wenzako eh? Au unagonga kama vile unataka kung'oa mlango? Unajua bei ya huu mlango? Unajua bei ya mlango? Eti ni nani umekuja kumfata? Unanijua? Umetumwa kwangu. Mashetani wa kwenu wamekuagiza, wakakwambia leo bila kwenda kwa Daudi hawezi kuwa na furaha, si ndio kijana? Jieleze.
Samahani mzee wangu, nilikuwa nimekuja kumwona Claudia. Mimi na Claudia ni marafiki wa muda mrefu, nikamwona anatembea anaelekea huku, ndipo nilipomfuata mzee wangu, lakini sikujua kama Claudia amepata baba. Samahani sana. Shikamoo mzee wangu, nakusalimia tena mzee wangu. Samahani kwa jinsi ambavyo nipo mzee. Nadhani nitakuwa sija kuingilia katika mambo yako. Nilitaka tu nimsalimie Claudia na nimjulie hali. Ni kitambo kirefu hatujaonana. Nini ambacho kimempata? Nilitaka nilijue hilo. Nilijaribu kwenda kule walikokuwa anakaa na mama yake, Lakini sikufanikiwa kumpata. Mzee wangu, tafadhali sana, kama naweza nikaongea na Claudia maneno mawili matatu, alafu nikaondoka mzee wangu.
Wewe ni rafiki wake. Rafiki wa wapi? Kama anaweza kuwa na rafiki wa aina yako, huyo Claudia hawezi kuja na rafiki wa aina yako nyumbani kwangu, kwa sababu mimi siwezi kukubali mtu wa design yako katika nyumba yangu. Eti unavuta mabange, mabange ndo ambayo amekutuma hapa. Wacha nikwambie, Claudia alikwambia amepata baba yake, mimi ni mume wake Claudia. Na wewe kama ni rafiki yake, sitaki kukuona katika nyumba yangu hata siku moja. Hakuna urafiki wa mwanaume na mwanamke. Wewe ndo kale kabwana kake kadogo kadogo, si ndio? Sasa ugeuke na uondoke kabla Daudi sija kugeuza ukawa kisambusa sasa hivi. Ufanye uondoke haraka.
Eh? Mzee wangu, wacha wacha wacha. Yule mtoto unambaka bwana, saizi yetu baba. Eh? Baba, umekula chumvi nyingi. Tuachie sisi vijana, utakuja kufa mzee wangu. Samahani kwa kukwambia hivyo, lakini mzee wangu, yule ni mtoto mdogo, nimesoma naye shule. Umewezaje? Umewezaje baba? Ah, mzee wangu, sikiliza nikwambie. Shikamoo baba. Baba, samahani, yaani maneno tu yalikuwa yanatoka kinywani, sijui yalikuwa yanatokea wapi baba yangu. Nisamehe mzee wangu, unajua sisi vijana hapa andas nishavuta tayari. Samahani mkubwa.
Wakati mwingine unapoenda nyumbani kwa watu, sio unajidai kutoa maneno ambayo unayatoa katika mdomo wako. Mtoto wangu ni mtoto wangu yule. We kijana, uwe na heshima na adabu. Nitakubandika lingine we, nikupandwe na hivyo vinywele. Haya, fanya utoke urudi kwa wazazi wako wakakugee maziwa, kwa sababu wewe bado unanyonya. Ni mtoto mdogo sana kwa Daudi. Umesikia wewe? Na huu mlango hata mara moja hapa nyumbani kwangu pawe ni kituo cha polisi kwako. Nikikukuta karibu na Claudia, karibu na Claudia, utakugeuza uwe kambale aliyekufa.
Umeamua tena kurudi nyumbani kwangu usiku huu, binti yangu. Sasa umeamua kuwa mimi ni mama yako. Umeacha kuona aibu juu ya mavazi ninayovaa. Unaona kama nakudhalilisha, unaona kama vile sikutendei haki mwanangu. Sikuutaka umasikini. Hakuna mtu ambaye anataka umasikini. Lakini mwanangu, kama ukiona kwamba maisha yangu mimi yameshamalizika, unaweza ukanibadilisha. Sijakataa kubadilika. We ni binti yangu Linda, sioni sababu ya wewe kunionea aibu na haya. Nawezekana sijavaa mavazi mazuri kama hao kina mama ambao unawataka, lakini bado mimi ni mama yako. Kama kuna kitu ukipendi kwangu kibadilishe mwanangu. Unataka niishi maisha ya kitajiri, nibadilishe. Vipi, umekuja hapa nyumbani kufanya nini? Najua upapendi hata kufika hapa. Nini kimekuleta?
We mwanamke, hebu nisikilize bwana, nisikilize. Mimi sikukwambia unizae katika shida. Yule mwanaume wangu ambaye asiyekuwa na akili amenituma nije nizungumze na wewe, na tunafukuzwa katika ile nyumba, hana kitu chochote kile. Mama, tutaishije sasa? Mikosi tu juu ya mikosi, laana juu ya laana. Mama, hukupata hata mwanaume ambaye mwenye pesa tukaenda tukaishi naye? Mama, sikiliza nikwambie, mimi haya maisha siyawezi, maisha ya shida siyawezi mama. Huyu mwanaume nilijua atanitoa katika hizi ziki, lakini ndo kwanza kaniingiza na kunirudisha katika ziki. Naomba utusaidie, tupatie kale kajumba kajuu tuweze kukaa mimi na huyu mwanaume wangu, wakati akiwa anajipanga. Sijui atatoka huko muda gani katika hizo shida.
Lakini sina namna nyingine mama, ni hiyo tu iliyobaki.
Linda binti yangu, najua unatamani vitu vizuri sana, lakini vitu vizuri haviji tu hivyo. Ni lazima uvishughulikie, ni lazima uvitafute kwa juhudi. Hawa wanaume hawawezi kukubadilishia maisha kama wewe mwenyewe hujakubali kubadilika. Linda, unajiuza mwanangu, japo unatumia njia ambayo mtu mwingine ni ngumu sana kuweza kujua. Linda, huyo mwanaume ambaye umempata, ambaye amekuoa, ndio mwanaume wako. Mvumilie katika shida, yawezekana siku moja akapata. Msikate tamaa, nyinyi bado ni vijana. Mimi mama yako ndo mtu wa kukata tamaa. Mwanangu, sikupata huyu mwanaume ambaye ni tajiri, angenipendaje sasa mimi, na wakati mimi sikuwa na pesa yoyote? Ndo maana niliamua sasa niweze tu kuridhika na maisha yangu. Linda, kuwa makini mwanangu, ninakwambia tena.
Mama, usijifanye unasikitika sana. Wewe ndo ambaye ulinileta katika hizi shida, na wewe ndo uliyenipatia hizi shida. Masikitiko ya nini sasa eh? Mama, umeshafanya yametokea. Naishi katika maisha ya shida na hii laana inanitafuna. Hebu angalia, mwanaume nilimpata ana pesa, ghafla hana pesa. Mama yangu, kama kuna kitu ambacho akiendi vizuri umekitegesha, nenda kakitegue. Mimi umaskini mamangu siutaki, siutaki umaskini hata kidogo. Sitaki kudharaulika mama, sitaki kukosa kitu ambacho nakitamani. Kwa nini nikose? Najua wewe ni mama yangu, lakini umenikosea kunizaa katika haya mazingira ya kimaskini. Umenizaa katika mazingira duni sana. Wengine matajiri, wanaendesha magari, wanaishi maisha mazuri. Linda, niko tu hapa, narudi tu chini kila wakati. Nafikiri nina furaha mimi? Nipe hiyo nyumba una.